Diamond Platnumz na ameonekana kuliingilia kati suala hili la mtu mzima Harmonize pamoja na bibie Kajala. Tunafahamu kuwa bado Harmonize bado anapambania penzi kwa bibie Kajala, na Kajala mpaka sasa hivi anaonyesha vituko tuko vyake, hataki kumjibu wala nini, lakini tunaweza kuona kuwa Harmonize bado anapambana, kaweza kumnunulia gari mbili aina ya Range nyeusi pamoja na Range nyeupe kama unavyoziona hapo katika screen yako. Sasa siku ya leo bwana Diamond Platnumz mwenyewe kaweza kuingilia kati swala hili. Sasa swala hili alivyoingilia kati yeye, kama vile ukitazama ujumbe huu aliouandika huu ni kama vile anajaribu kumshauri Kajala, anamshauri Kajala kuwa makosa kama anaweza kama amefanya mtu fulani, sio kama alifanya kwa bahati mbaya, alikuwa amedhamiria kulifanya ile tukio, ndio maana aliweza kulifanya. Sasa inaonekana kuwa anapinga kwa kawaida kwa ujumbe aliotoa mtu mzima Diamond Platnumz, anampinga Harmonize kuto kurudiana na Kajala, yani anamshauri Kajala asirudiane na Harmonize, lakini inaonekana kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ujumbe huu ukiweza kutathmini hapa, ngoja nikusomee alafu na wewe uweze kuelewa alichokizungumza, alichokiandika mtu mzima Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kuandika kitu hichi hapa: hakuna usaliti wa bahati mbaya, mipango ilipangwa, kwa kumsamehe ni juu yako. Kwa chini akaandika kwa kweli. Sasa unaweza kutazama huu ujumbe huu wa mtu mzima Diamond Platnumz, unaweza kujua kuwa umemlenga mtu mzima Harmonize kwa sababu anahitaji, anaomba msamaha, anapambana kweli kweli, na nafikiri kila mtu anaweza kuona kuwa mtu mzima Harmonize ameweza kupambana kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia kwa sasa hivi, na mpaka mashabiki wa mtu mzima Harmonize wenyewe wameweza kumwandama bibie Kajala na kuweza kusema kuwa aweze kutoa tu maamuzi yake ya mwisho kama anamkataa Harmonize, hataki kurudiana au vipi, kuliko kukaa kimya. Mtu anapambana, anaonyesha, anakiri kosa lake kuwa amekosea nini, anajaribu kuomba msamaha, lakini Kajala haonyeshi dalili yoyote ya kuweza kuzungumza kitu chochote kumkataa au kumkubali. Yani hajulikani yuko kwenye position gani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mashabiki wanalaumu sana, kwa nini atoe vijembe, aandike yake vijembe kwenye status na vitu vingine kama hivi. Ni bora aweze kuongea ukweli kuwa mimi na Harmonize hatuwezi kurudiana, au mimi na Harmonize mimi na Harmonize nataka kurudiana naye. Vitu kama hivi hapo watu wanavihitaji kuliko kukaa kimya na kuweka vijembe katika Insta story yake, kuongea vitu ambavyo vinakuwa mashabiki hawapendezi navyo, wanatamani kutoa tu kauli ya Kajala aweze kutoa kauli moja. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz kaweza kudondosha ujumbe kama huu hapa ambao umeweza kusikiliza hapo, na kuweza kumshauri na kumwambia kuwa kumsamehe ni juu yake ye mwenyewe Kajala, amsamehe au kutokumsamehe na vitu vingine kama hivi. Lakini baada ya kukumbusha bwana, hakikisha bwana una subscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari mbalimbali kupitia hapa hapa katika channel namba 1 ya Chidy Media. Subscribe na turn on notification. Ukisubscribe ni nguvu yangu kubwa sana ambayo inanifanya nizidi kukuletea ma update mbalimbali na vitu vingine kama hivi hapo. My name is Chidi Boy, subscribe na turn on notification.